Serikali ipo mbioni kutunga sheria itakayomlazimu kila Mtanzania kuwa na bima ya afya ambayo itamuwezesha kupata huduma bora za afya kuanzia ngazi ya zahanati hadi hospitali za rufaa. Kauli hiyo ya serikali imetolewa na Naibu Waziri Dr. Faustin Ndugulile huko mkoani Simiyu. Taarifa zaidi na Rehema Evans.
Akiwa katika ziara yake kikazi wilayani Meatu mkoani Simiyu, Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Faustin Ndugulile amesema tayari wizara imeandaa mswada wa sheria hiyo na unatarajiwa kupelekwa bungeni mwezi Septemba mwaka huu.
Tunatarajia mwezi Septemba tutapeleka mswada bungeni ambapo sasa bima ya afya itakuwa ni kwa wananchi wote na itakuwa ni ya lazima. Sasa kwa utaratibu huu wananchi hawatakuwa napata ile adha pale anapopata dharura ya ugonjwa kuwa na fedha cash kwa ajili ya kupata matibabu ya ambayo anahitaji. Na ni utaratibu ambao unatumika duniani kwamba wale walikuwa wazima wanawachangia wale wanapoumwa na wale wengine na sisi tutakapopata kuugua basi wenzetu nao watatuchangia.
Aidha, naibu waziri amewatoa hofu Watanzania juu ya gharama za bima hiyo, huku akiwahakikishia Watanzania wasio na uwezo kuwa serikali itaandaa utaratibu mzuri kuwawezesha ili nao waweze kupata huduma hii.
Kwa hiyo na hii sisi tunaendelea kuhamasisha jamii kwamba utaratibu utakaokuja inawezekana isiwe 30, bado tunaendelea kukokotoa, lakini ile ni gharama ni ndogo sana. Mtu unapata huduma kuanzia zahanati mpaka hospitali ya rufaa kwa gharama ambayo sisi tutakaiweka, naamini kabisa bado ile hela itakuwa ndogo. Lakini sambamba na hilo, kama serikali tunatambua kwamba kuna watu ambao hawana uwezo kabisa. Serikali itaweka utaratibu kwa yale makundi mahususi ambayo hatakuwa na uwezo nao waweze kupata matibabu pasipo mwananchi yote kubaguliwa.
Meneja wa shirika la bima ya afya nchini NHIF mkoa wa Simiyu anatoa mtazamo wake akilinganisha na mwitikio walionao wananchi hivi sasa.
Kwa mfumo wa afya ya jamii, mtu atakwenda mpaka kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa, mwitikio ni mkubwa na unakuwa mkubwa pia kutokana na kwamba kuna upatikanaji wa dawa zile za msingi za kuwa kutosha. Kwa ni matumaini yangu kwamba mpango utakapoanza basi wananchi wataitikia kwa haraka zaidi.
Azam TV ikataka kujua wananchi wamelipokeaje swala hili.
Nikaliona hilo ni kitu kizuri. Sasa nikiwa na watoto wanne nyumbani, watano, nikiwa na bima yangu, huyu akipata homa nachukua bima yangu naenda hospitali, natibiwa, napata dawa, nakuwa na uhuru.
Hata kama sina hela, nakuja hapa hospitalini nahudumiwa.
Kutoka mkoani Simiyu, Rehema Evans, Azam.